Kutoka 17 mstari wa 8. Kutoka 17 mstari wa 8. Kutoka kwa kizungu inaitwa Exodus. Kutoka 17 mstari wa 8. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukale wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaiita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Kwa hivyo Yehova Nisi inamaanisha Bwana ameapa. Bwana Yesu asifiwe. Waamaleki, Biblia inasema walikuwa wanapigana na Israeli, lakini kuna siri pale iliyopo. Musa akiinua mikono tu, vita, ushindi unakuwa upande wa Israeli, lakini ajaposhusha ile mikono, Waamaleki ndio wanaoshinda. Ushindi wa Yoshua ulitegemea kuinua mikono kwa Musa. Kushindwa kwa Yoshua kulitegemea kushusha mikono kwa Musa. Kwa hivyo muda wote Musa alikuwa ameinua mikono, Yoshua alikuwa ni mshindi. Mpendwa mpenzi wa Mungu, yawezekana kuna jambo ambalo wewe huwa unafanya, maana Musa ameinua mikono na Yoshua ndiye anayepigana. Wewe ni mpiga kinanda katika kanisa, wewe ni mwanakwaya, wewe ni mhubiri chini ya mtumishi fulani, either bishop, apostle, archbishop ama reverend ama overseer, vile utakavyomuita. Wewe ni mke, uko chini ya mwanamume fulani. Wewe ni mfanyikazi chini ya CEO ama manager fulani. Wewe ndiye unayesababisha kwa mtumishi kuwe na kula na kunywa. Lakini wacha nikupe siri moja. Vile unavyomtumikia, yani ushindi wako watokana na huyo aliye mbele yako, hasa kwa mambo ya huduma, kwa mambo ya ministry. Naongea nawe wewe ambaye unalisha mtumishi wa Mungu, unavisha mtumishi wa Mungu. Ushindi wako unatokana na yeye mwenyewe, vile ambavyo amejiachilia mbele za Mungu. Kwa hivyo, mpendwa mpenzi wa Mungu, tafuta vile ambavyo ataishi kuwa na kusimama, maana waliangalia ni jinsi gani Musa amekwisha kuchoka, tufanyeje? Akatafutiwa jiwe akalikalia. Mikono yake imekuwa mizito, ikishuka tutashindwa, tufanyeje? Huri na Haruni washikilie ile mikono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Maandiko yanasema Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Walimshikilia mikono ili ushindi uendelee na kuwepo. Mpendwa mpenzi wa Mungu, vita vyako katika ndoa yako, mwangalie huyo mtumishi ambaye hukusaidia kwa mambo ya kuomba na kuombea yale unayopitia. Mambo yako katika kazi ili yafaulu, usijipige kifua. Shikania na hayo madhabahu. Huyo mtumishi ambaye ukiwa na dhiki, ukiwa na shida, unamkumbuka, unamwambia pastor, reverend, bishop, apostle, overseer, nikumbuke kwa maombi, kwa sababu hali yangu vile ilivyo siyo nzuri. Atainua mikono kwa sababu yako ili upigane vile vita upate kushinda. Jaribu sana uwezavyo, mpendwa mpenzi wa Mungu, uhakikishe yeye hajachoka, mikono yake bado iko juu. Anachohitaji na wewe uko na uwezo wa kumpa, fanya hivyo, maana mikono ilipokuwa mizito, Huri na Haruni walikuwa na uwezo wa kuitegemeza ile mikono idumu kuwa iko juu hadi jua lilipokuchwa. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Mafanikio, kushinda vita, kudumu katika ndoa kukiwa na amani, pesa yako ikose kuvamiwa na mwovu mharibifu. Mtizame mtu wa Mungu ambaye huwa anasimama katika nafasi kwa sababu ya maisha yako. Wengine wamelisha watumishi na wakaanza kupuuza wale watumishi. Wengine wamevisha watumishi na wengine wakaanza kupuuza wale watumishi. Mtu ananena na kiburi kwa sababu yeye ndiye husababisha mtumishi ale na mtumishi anywe. Wewe ndiye unaweka pikipiki ama gari mafuta iende ikahubiri na mtumishi wa Mungu, lakini baadaye unamnena vibaya. Unaona ya kuwa umetenda makubwa kiwango cha kuwa waweza ukamwongelesha vile unavyotaka, lakini sikiza, heshima ilidumu kati ya Yoshua, Haruni, Huri na Musa. Joshua yuko katika vita, lakini kuna watu wameamrishwa ile mikono ikae juu ili vita viwe na kushinda. Chochote unachotoa na kujitolea kwa sababu ya maisha ya huyo mtumishi ndiyo ushindi katika ndoa yako, ndiyo ushindi katika kazi yako, ndiyo ushindi katika masomo yako, ndiyo ushindi katika ile kesi inayokuhangaisha, ndiyo ushindi katika mambo yale yote wewe mwenyewe unayopitia. Haruni na Huri hawakujali tutasimamisha hii mikono, tutainua hii mikono ya Musa, tutaitegemeza, tutaishikilia hadi lini? Walichokuwa wakitizama ni ushindi wa Israeli. Mpendwa mpenzi wa Mungu, usiangalie umetoa muda gani kwa sababu ya huyo mtumishi. Usiangalie umesimama na ujenzi wa kanisa muda gani. Angalia baada ya kusimama na ule ujenzi, Mungu huwa yuatenda nini. Tizama ushindi wa maisha yako, tizama ushindi wa ndoa yako, tizama ushindi wa masomo kwa watoto wako, tizama ushindi na mafanikio ya biashara yako, tizama magonjwa kuondolewa katika ndoa yako, tizama magonjwa kuondolewa katika mwili wako, tizama magonjwa kuondolewa kwa watu wanaokuhusu, tizama mashimo ambayo shetani amefungua, ametoboa, ili unachopokea kiingie katika yale mashimo, usije na kufanikiwa. Tizama kuzibwa kwa yale mashimo, tizama ushindi unaopokea. Ni wengi wako na ushuhuda. Hata wewe unayonisikiza, najua una ushuhuda. Baada ya kuwa umeshikilia mikono ya mtumishi, baada ya kuwa umesimama na kazi ya Mungu, umesimama na huyo mtumishi, umetoa kwa sababu ya ujenzi wa kanisa, umetoa kwa sababu ya safari za kazi ya Mungu, umetoa kwa sababu ya maisha ya huyo mtumishi, najua na nina imani uko na ushuhuda. Wizi uliokuwa ufanyike katika biashara yako, Mungu aliondoa.
Magonjwa yangekuwa shida na kitanzi katika familia yako, ili unachopokea, unachogharamikia, unachopata kama faida kiingie katika hospitali, madawa na masindano. Mungu akaondoa hilo giza. Ulitoa kwa sababu ya mtumishi, ndoa ikafunguka. Ulitoa kwa sababu ya mtumishi, safari ya nchi ya nje ikafunguka. Ulitoa kwa sababu ya mtumishi, maisha yakabadilika. Ulitoa kwa sababu ya mtumishi, leo hii uko na ujenzi. Ulitoa kwa sababu ya mtumishi, leo hii uko na ploti yako wewe mwenyewe. Wengine walitoa kwa sababu ya mtumishi, leo hii huyo mtu amefanyika kuwa mtumishi, wengine wanatoa kwa niaba yake. Walipoinua tu mikono ya Musa, walipomsaidia Musa kukaa mikono ikiwa juu, ushindi ulikuwa juu yao, ushindi ulikuwa katika maisha yao, ushindi ulipatikana. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kuna mtumishi unafaa uinue mikono yake. Kuna mtumishi unafaa umsaidie, umtafutie jiwe la kukalia, umtafutie jambo la kusababisha mikono idumu kuwa juu. Asitembee tena uchi, asitembee katika uchovu, asilale na njaa, asilale na kiu. Anaifanya kazi iliyo kuu. Kumbuka, si Musa alikuwa anapigana. Musa kazi yake ilikuwa ni kuinua mikono tu, ushindi upatikane Israeli. Hawa watumishi, mpendwa mpenzi wa Mungu, wanafanya kazi iliyo kubwa sirini kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya masomo yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako. Mshike mkono, tafuta jinsi mikono yake itainuka. Usikubali walemewe na hii safari, maana Musa angalichoka na akose mahali pa kukaa. Mikono ya Musa ilipokuwa mizito, angekosa Haruni na Huri wa kushikilia ile mikono, mikono ingeshuka, Waamaleki wangechukua ushindi, Israeli angeaibika. Kwa hivyo, mpendwa mpenzi wa Mungu, ili usiaibike, na nena nawe unayejua habari za kutoa kwa ajili ya madhabahu, kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kutoa kwa ajili ya watumishi, kusimama na wao mahali ambapo wamekwama, mahali ambapo wamezidiwa, mahali ambapo hawawezi. Uko kutoa hicho kidogo unachotoa na moyo ulio safi ni ushindi katika maisha yako. Jaribu ninalokuambia na hakika hautawahi kujutia. Bwana akubariki na Bwana akutende mema unapoyaweka haya katika mawazo yako na kuyazingatia. Amen. Asante.